Tuelekee Mombasa ambapo serikali ya kaunti imeanzisha msako dhidi ya wawekezaji waliojenga kidimbwi cha kuogelea kwenye makazi bila kufuata utaratibu uliowekwa ili kukabiliana na majanga. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Mipango ya Jiji huko Mombasa, Mohammed Hussein, amesema kuwa shughuli hiyo itahusisha vitengo mbali mbali na kuhakikisha sheria na kanuni za kuwepo kwa vidimbwi vya kuogelea zinafuatwa. Wazazi pia wametakiwa kuwa waangalifu wanapokuwa kwenye likizo. Haya yanajiri baada ya watoto wawili kufa maji katika jumba moja huko Nyali, kaunti ya Mombasa.
Siku moja baada ya watoto wawili kufa maji katika kidimbwi hiki cha kuogelea eneo la Nyali, kaunti ya Mombasa, serikali ya kaunti imetangaza kuanza operesheni dhidi ya wamiliki wa nyumba pamoja na wasimamizi wa vidimbwi hivi ambao wanadaiwa kuvunja sheria na kanuni za kuwepo kwa vidimbwi katika majumba.
Tumepanga mkakati wa kuweza kufanya operation, tuangalie kanuni na masharti yanaweza kufuata ili kuhakikisha usalama wa wakazi wa Mombasa, si watoto tu, wakazi wa Mombasa kwa jumla.
Kulingana na waziri wa ardhi, nyumba na mipango ya jiji Mohammed Hussein, hatua hii ni kuweza kukabiliana na baadhi ya majanga ambayo imekuwa ikiripotiwa hasa katika kaunti ya Mombasa.
Niliona watu wakikimbia kwa pool na kuanza kuwatoa watoto. Hatujui chanzo cha kuingia pale, waliingia vipi.
So I will urge the NCA and the county government to inspect each and every construction going on within the county before any process or any beginning of any building in our county.
What has happened is frequently occurring in Mombasa since it's coastal area. People are coming to holidays here. We urge the local government, especially the county government, led by Honorable Abdulswamad Nassir, they should enforce the safety of each and every swimming pool within the county.
Kuna nyumba nyingine watu wanaingia kabla sisi county kutoa go ahead. Sasa kuna mikakati tumeanza na system tumeitengeza kuwa mtu yoyote anayemiliki nyumba na anayeingia kwenye nyumba bila kupewa occupation license, tutampa wakati aweze ku regularize, na ikifika wakati tutaweka cut off point, kama hauna occupation license tutazuia nyumba yako kwa watu kuweza kuingia kwenye hiyo nyumba.
Hili likiwa ni tukio la tatu, baadhi ya wakazi pia wametaka serikali ya kaunti pamoja na ile ya kitaifa kuweza kuchukua hatua madhubuti. Pamoja na wazazi wametakiwa kuwa waangalifu hasa wanapokuwa kwenye likizo au mapumziko wakijivinjari katika msimu huu.
Napenda kutoa wasia kwa wazazi wawe waangalifu, kwa sababu hawa ni watoto, hawajui kitu. Ukipeleka mtoto ama kuna mahali kuna dimbwi la maji ama baharini, hakikishe uko macho na unaangalia mtoto wako anafanya nini.
Kulingana na serikali ya kaunti, operesheni hii itaendelea hadi pale vidimbwi vyote katika kaunti Mombasa vitakapokaguliwa tena. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.